Ikiongozwa na mama jemedali, mama msikivu, mama muungwana sana, mama anayesikiliza shida za wabunge tunapompelekea, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akisaidiwa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, pamoja na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni msimamizi wa kazi za serikali bungeni, kwa maana halisi ya wananchi hawa wanaweza wasielewe sana naposema msimamizi wa shughuli za serikali, lakini naweza kusema kwa mfano ambao wao wanaujua, Waziri Mkuu ndo kilanja mkuu wa shughuli za serikali bungeni, ndo kilanja mkuu kwa maana ya kaka mkuu wa mawaziri wote bungeni. Kwa upendo wako na ushirikiano mkubwa ambao umeendelea kunipatia mimi mbunge wa jimbo la Busega ambaye nimetumwa na wananchi hawa ambao leo wako mbele yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwani wilaya yetu ya Busega imeendelea kupokea fedha nyingi za maendeleo nyakati zote na hivyo kufanikisha miradi mingi sana ya maendeleo hapa Busega miaka michache ijayo, na hasa wakiniamini tena wananchi hawa, mitano mingine Busega itakuwa kama Toronto. Nimejifunza, nimekuwa darasani, sasa nimekuwa mwalimu, nitaenda kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ya kishindo iliyotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa shule mpya za sekondari na msingi, kuongeza madarasa, maabara, miundombinu ya zahanati, vituo vya afya na hospitali yetu ya wilaya, ujenzi wa miradi ya maji na miundombinu ya barabara katika kata zote za wilaya ya Busega. Ujenzi umekuwa chachu ya maendeleo, kuchochea uzalishaji mali na kuchochea maisha ya wananchi wetu hawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona mapinduzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Taifa katika sekta ya maji, uwezeshaji wa miradi ya kimikakati ya ndani ambayo imechajisha hali ya maendeleo katika jimbo letu. Wananchi wa jimbo la Busega tuna imani kubwa sana na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na wewe Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu, jimbo la Busega tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendeleza miradi yote ya kimkakati katika nchi yetu ikiwemo ujenzi wa bwawa la ufuaji wa umeme la Mwalimu Julius Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa. Wananchi hao niwaambie, reli ya kisasa imeshaanza kazi, na mimi kama mwakilishi wenu nilisema nisije kwenu mkaniuliza kama imeanza kazi bila kuipanda. Mimi nimepanda, ile pela ni masaa 2 mpaka 3 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, na itakapofika Mwanza ni imani yangu 2026 inaweza kuwa imekamilika takriban labda masaa 6 mpaka 7 unatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, daraja la Salenda, ujenzi wa miundombinu ya masoko, stendi na miradi mikubwa yote ya kimikakati ikiwemo miradi ya maji, ikiwemo mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria wa kupeleka maji katika mkoa wetu wa Simiyu. Kupitia ilani ya uchaguzi 2020-2025 tuliahidi kuboresha maeneo ya upatikanaji wa huduma za afya, maji, miundombinu na barabara, elimu, kilimo, uvuvi na ujasiriamali kwa wananchi wetu hawa ambao leo wamekaa hapa kwa niaba ya wananchi wote. Tunashukuru sana serikali na wadau wote wa maendeleo kwa kuhakikisha kwamba ilani inatekelezeka kikamilifu ndani ya jimbo la Busega. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu, naomba nikupitishe kidogo kwenye miradi ya elimu. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja nawe Waziri Mkuu. Ninakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunateta juu ya ujenzi wa VETA. Leo niko hapa kwa wananchi hawa, leo niko hapa kwa wajumbe hawa, Nikiwa kifua mbele kutamka ujenzi wa VETA utakaogharimu bilioni 1 na milioni 484 sasa umeshaanza kujengwa, na tuna imani mpaka 2026 VETA yetu itakamilika na wananchi hawa wapole wataanza kuitumia kwa watoto wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya miradi ya elimu. Tumepokea takriban bilioni 19 na bilioni 900 ikiwa ni fedha za maendeleo kwa ajili ya elimu. Naomba niseme miradi michache. Mradi wa kwanza mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu, ni wa ujenzi wa sekondari. Nashindwa nisemeje kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupendelea sana kupitia mbunge wenu. Ametupatia fedha za kwanza milioni 584 kujenga sekondari ya Mwabasabi ambayo imekamilika. Lakini walipokuja wakaguzi na mimi nikizungumza nao wakasema kwamba mmejenga kwa kiwango, usimamizi umeridhishwa, tunaomba Mheshimiwa mbunge useme kitu kingine tufanye mahala hapa. Mimi jambo moja tulilosema kwamba Mama Samia, wananchi wetu hasa watoto wa kike wanatembea umbali mrefu, tunaomba tuipandishe hadhi sekondari hii iwe ya kidato cha 5 na 6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo nasimama kifua mbele kutamka tumepokea milioni 481 kwa ajili ya ujenzi wa kuendeleza shule ile iwe ya kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokea milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari kule Gisesa kata ya Imalamate na imeshaanza kuhudumia watoto. Lakini pia tulipewa milioni 384 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi kule Mkula kwa maana ya Masangani. Shule ya msingi Nyamajashi milioni 540, na sasa ni kama miezi miwili tumepokea milioni 584 kujenga shule ya kisasa tena nyingine kwenye jimbo letu la Busega kule kata ya Kiloleli kijiji cha Ijitu itakayohudumia wananchi wa Ijitu pamoja na wananchi wa Ihale. Hizi zote ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais na wewe kiranja mkuu wetu mle bungeni kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunaendelea kupokea fedha za madarasa ikiwemo na fedha za Uviko bilioni 1 na milioni 800, lakini tena tulipokea bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza madarasa. Tuna madarasa mengi, naomba nisiyataje kwa sababu ni mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu, katika eneo la afya kwa kipindi cha Disemba 20 mpaka Oktoba 24 tumepokea jumla ya bilioni 6 na milioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya afya katika jimbo letu la Busega, ikiwa ni ujenzi wa zahanati 11 ambazo kati ya hizo 11 tulipewa zahanati 9, kila moja milioni 50, na nyingi zimekamilika na nyingi zimeshaanza kazi na wananchi wanaweza kuzitumia. Lakini pia tulipokea bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya kumalizia hospitali yetu ya wilaya ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi. Ninaamini huko mna magazeti yetu ipo, nimeiweka muone kazi kubwa iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na kijana wenu mliyemtuma Mpole Simon Songe Msengekile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Mwaka 22/23 tulipokea milioni 500, 23/24 milioni 700, na sasa tumepokea milioni 700 tena kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Lakini pia tumepokea fedha bilioni, kati ya zile bilioni 6, bilioni 2.1 zimetumika kujenga vituo vya afya vinne, kwa maana kituo cha afya Mkula, kituo cha afya Nyaruhande, Badugu, Ngasamo, ambavyo sasa vingi vimeanza kuhudumia wananchi wa huduma ya nje, yani OPD. Mheshimiwa, hilo ni eneo la afya, lakini zaidi tumpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais akisaidiwa na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwezi wa pili tulipokea magari mawili. Gari la kwanza lilikuwa gari la ambulance, kwa maana gari la wagonjwa, ambalo niliandikiwa barua mimi mbunge kwamba nipange sehemu ya kwenda. Tuliona ukanda wa huku kwa maana ya Badugu, Nyaruhande, Kiloleli na hata Ngasamo zilikuwa hazina gari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, gari hili tulielekeza huko Kwa sababu ya vituo vya afya hivi bado ni vichanga, bado nakaa hapa wilayani, lakini ni mali ya ukanda wa Badugu na ni mali yao kwa ajili ya wananchi wa Badugu. Lakini pia Badugu, Nyaruhande, Kiloleli pamoja na maeneo ya Ngasamo. Lakini pia katika magari mawili, moja Mheshimiwa Waziri Mkuu lilikuwa la ufuatiliaji ambao liko chini ya DMO. Sasa Waziri Mkuu, cha kushangaza kweli, wananchi hawa ni wajanja sana sana. Nilipoenda Lamadi kufanya mkutano pale wa hadhara, swali moja ambalo niliulizwa na mwananchi mmoja, aliniuliza ulitumia kigezo gani kupeleka ambulance ukanda ule, wananchi sio wengi, ukanda huu ni wengi. Nilijibu kuwa naomba mniachie, ninaenda kufanyia kazi, nitaenda kumuona Sumbantale bungeni kwa maana ya waziri mkuu, na najua nikimuona atapiga pasi kwa Mheshimiwa Rais. Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwanza kwa unyenyekevu wako bungeni. Sisi wabunge wenzio mle bungeni, kwa maana ya wale wanaokuzidi malika ni kaka zako, kwa sisi wadogo ni wanao. Unasema mtoto wangu njoo tuzungumze. Nilipokuja kwenye kiti chako Mheshimiwa Waziri Mkuu ulisema nitampelekea mama. Leo nina faraja kubwa sana kuwatamkia wananchi hawa. Tarehe 18 mwezi wa 12 niliandikiwa barua na Wizara ya TAMISEMI kuwa mbunge, tuma dereva aje achukue gari, lipo tayari limeshaandaliwa, na sikutaka kusubiri. Unaweza ukasubiri Mchengerwa akalipeleka Ruvuma. Sikutaka kusubiri. Nikupongeze sana DMO kwa upendeleo, naomba usimame. DMO nilivyompigia simu asubuhi saa 7 ameshatuma dereva kwenda Dar es Salaam, na leo ninavyozungumza nao nimepokea message hapo, gari imefika Shinyanga. Sasa kwa sababu mimi nilikuomba kwa ajili ya hiyo changamoto niliyoambiwa na hao wananchi wa Lamadi, sihitaji tena kushauriana. DMO ikifika nipangie lini tukaikabidhi ukanda wa Lamadi, Mkula, Lutubiga. Nina imani itafika leo. DMO na mkurugenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukija tu waagize wanipangie niende nikaikabidhi mapema sana kwa wananchi wa Lamadi, Lutubiga, Mkula, Kalemela, kwa maana ya ukanda wa huku nao wapate ambulance. Sasa ngoma duo, hamna kusema Busega, hamna kusema Kivukoni, kila mtu ana yake mpya. CCM oye! Mheshimiwa Rais oye! Kaka mkuu wetu Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la maji, huduma ya maji kama ilivyosemwa hapa kwetu ni takriban 79%. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wananchi hawa siku moja walinipigia simu wakasema, mbunge wetu mbona unachangia kwa ukali sana juu ya mradi mkubwa wa maji, lakini leo nasema hapa kifua mbele, huo ukali ulizaa matokeo, na leo tunavyozungumza tumepokea mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria kutoka hapa kwetu kuzunguka mkoa mzima wa Simiyu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea mradi utakaokuwa na thamani ya bilioni 444 ambao katika jimbo letu la Busega utahudumia vijiji 42 na tutakuwa tena na tatizo la maji. Hapa kwetu maji itakuwa limeisha kwa 100% kwa mradi huu mkubwa wa maji. Nikupongeze sana kakaangu Aweso, baada ya kuona ile clip inazunguka ya ukali ikiwa tarehe 10, tarehe 27 ulikuja mkoani na kusaini mkataba, na sasa mradi umeshaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natamani kuibia siri hii. Waziri Mkuu, huu mradi wa maji mkubwa chanzo ni Ziwa Victoria, na bahati nzuri sana Ziwa Victoria liko wilaya ya Busega tu, mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo sisi huku tukizima Njaru hapati maji, tukizima tu Nyongo hapati maji, tukizima Lea na naibu waziri mwenyewe tukizima hapati maji. Sasa ni waombe, nina imani wilaya yetu ya Busega ndio itakuwa ya kwanza Kupata maji kwa sababu ndio kwenye chanzo, lakini nafarijika kwamba tenki limeshaanza kujengwa kwenye kata yetu ya Mkula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo tumepokea bilioni 12 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maji ikiwemo mradi wa maji kule Mkula kwa kaka yangu Daktari Chegeni. Niliona kaka yangu amefanya kazi kubwa kwenye jimbo hili, tuanze na huko huko tupeleke maji. Maji tukapeleka huko bilioni 2 na milioni 700, tukaanzia huko huko tukapeleka maji kwa kaka aliyefanya kazi hapa. Kwa hiyo tulisema tuanzie huko huko tupeleke maji. CCM CCM. Na hata tulipopata vituo vya afya vinne tukasema tunapeleka huko huko, tukaanza huko huko pia, ambao kaka yangu alifanya kwa miaka 14. Nikasema mimi kwa miaka 3 lazima nipeleke huko wananchi wapate maji. CCM. Pamoja na hayo tumepokea mradi wa maji. Tumepokea mradi wa maji wa bilioni 3 na milioni 700, mradi wa maji Garukilo ambao sasa mwezi huu wa 12 au wa kwanza utaanza kufanya kazi. Tumepokea bilioni 1 na milioni 300 mradi wa maji Nyaruhande ambao tayari umeshaanza kufanya kazi. Tumepokea bilioni 2 na milioni 500 mradi wa maji Kabita ambao hivi karibuni ni kama mwezi mmoja uliopita kakaangu Aweso alikuja kuzindua na sasa wananchi wameanza kupata maji, ingawa kwa kidogo kidogo, lakini wameanza kupata maji. Miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu, tumepokea mpaka sasa kuanzia 2020 Desemba mpaka sasa bilioni 7 na milioni 700 kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Hapa Busega tukizungumza barabara, kuna baadhi ya barabara Mheshimiwa Waziri Mkuu zinatembea, kwa maana wananchi zamani walikuwa hata wakiambiwa niseme hawa baba walikuwa wakiona kamji kadogo kwenye senta nyingine, anaogopa kwenda usiku, inabidi aende mchana akakae huko huko, kwa sababu ikinyesha mvua hawezi kwenda. Lakini sasa hivi muda wowote jimbo hili unalitembelea. Tumejenga madaraja makubwa. Moja ya madaraja tuliyojenga, daraja la kule Mwamigongwa kwenda Mwamwenge milioni 499. Daraja jingine, daraja la kutoka pale Busega kitongoji kwenda Mwamjulila milioni 200. Daraja jingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ni daraja la Mwanale kwenda Mwamigongo milioni 272. Daraja jingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, daraja la Nyangoko ambalo sasa limeanza kujengwa kwenda kule kwa maana ya Giriniga kwenda Ngasamo kupitia Nyangoko, tumesaini mkataba wa milioni 354.4 na sasa mkandarasi yuko kule. Eneo jingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao nilipigia kelele bungeni, ambao nilivyotoka tu hapo, ndio uzuri wako Mheshimiwa Waziri Mkuu Sumbantale wa mle bungeni, ulivyonisikia tu ninaliongelea daraja hili, sijui kama uliandikia message, natoka tu pale na simu, wewe hebu tuelekeze ni sehemu gani tukatembelee. Pole sana manager wa TARURA alihaha na simu akaenda kule Lutubiga kuja Mwasamba. Leo ninasimama hapa kifua mbele, wananchi wa Mwasamba kwenda Lutubiga wamepelekewa milioni 324 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hii, na sasa umeshaanza. Lakini tunaendelea na ujenzi wa madaraja na njia zetu sasa zinapitika. Kwa mfano barabara ya kutoka pale Mwanangi kwenda Busami milioni 335, daraja la Mwamanyili milioni 60 na mengine. Na sasa tunategemea pia kupokea bilioni 2 na milioni 400 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la nishati, tunayo furaha kubwa kusema wakati Dr. Chegeni akinikabidhi kijiti, alinikabidhi vijiji 59, akaniambia vijiji 6 havina umeme, pambanaga nao. Na mimi nikasema hiyo ndo kazi nitakayoanza nayo, kwa sababu nimeagizwa na kaka. Nilianza na hiyo. Leo Tuna vijiji vyote Busega 59 vina umeme. Ni shangwe kubwa kwa wananchi wa jimbo la Busega. Lakini na miradi mingine midogo midogo ambayo inaendelea. Ingine ilikuwa na milioni 128, ingine milioni 442, na mingine bilioni 2 na milioni 200, na kuna mwingine bilioni 4 na milioni 300. Lakini juzi pia nimepigiwa simu Sombantale, sisi tunakushukuru sana. Peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Juzi nimepigiwa simu kwamba Mheshimiwa mbunge, tunakupa tena vitongoji 70. Yeah! Yeah! Mole mobona. Mole mobona. Aloko ntere limapie. CCM, CCM. Kwa staili hii hata na mimi nikisema mitano tena sio dhambi eti? Eh? Eh? Asimseme nyie sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la utawala. Eneo la utawala tunaendelea kupokea fedha za kujenga halmashauri yetu bilioni 4 na milioni 600, lakini pia tumejenga mahakama bilioni 1 na milioni 80. Tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi bilioni 150. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua muda wetu ni mchache na mambo mengi tumeyasema, mambo mengi yameendelea, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, la kumpongeza sana lingine Mheshimiwa Rais, baada ya kupiga kelele juu ya uzalishaji wa mazao yetu kuwa na gharama kubwa, ametupatia trekta jimbo hili la Busega, kila kata kuna trekta, na sasa hekari moja imetoka kwenye kulimiwa shilingi 60,000, sasa tunalimiwa kwa shilingi 35,000. Hiyo ni shangwe, 35,000 ni shangwe kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwetu sisi wakulima. Na bahati nzuri sana mimi ni mzee wa kutesti, nilisema labda ni changa la macho, na mimi nimelimiwa 4. Kwa mimi mwenyewe ni mashuhuda kwamba trekta zinapasua mawimbi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapoenda kuhitimisha, ninajua kuna eneo la mifugo, eneo la uvuvi ambayo tumekuwa tukielezana na wananchi wetu hawa. Mengine nitaendelea kuyasema nitakapoenda kwenye mikutano yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pekee nimshukuru sana tena Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoendelea kupokea maombi yetu ya maendeleo pamoja na msaada mkubwa wako wewe pamoja na makamu wa rais. Ni heshima kubwa kwetu kwamba anasikiliza na kuunga mkono juhudi za wananchi wa jimbo la Busega kupitia mbunge wao. Natoa shukrani nyingi sana kwako. Kwanza leo alfajiri sana, mimi hata sikujua Waziri Mkuu, nimepitia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya tukio hili. Kweli leo mimi sikupata usingizi. Kwanza nikawa nawaza kama wajumbe watakuja. Kwako nilikuwa sina tatizo kwa sababu jana ulifika. Kwa hiyo nilikuwa nawaza wajumbe kama watafika. Sasa sikulala. Kwa hiyo imefika tu saa 7 sina usingizi, nikaanza kuchezea simu, nikaona kumbe leo ni siku yako ya kuzaliwa. Umenipa heshima kubwa sana. Umenipa heshima sana kama kijana wako kuja kwenye jimbo la Busega wakati inawezekana ulitamani kupumzika na Mama Mary Majaliwa. Sasa ukasema naenda huko huko kwa kijana, huko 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 nikazungumze na wana Busega. Kwa hiyo mimi niwaibie tu siri, najua mlikuwa hamjui, mimi nimejua saa 6 za usiku leo ni siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu Mheshimiwa sana Kassim Majaliwa Majaliwa. Sawa sawa? Sawa sawa eh? Umetupa heshima kubwa sana wana Busega.
Lakini nashukuru sana viongozi wangu wa chama mkoa wa Simiyu wakiongozwa na mwenyekiti wetu Shamsa Muhamadi kwa kutupatia maelekezo. Mimi mbunge ninapokea maelekezo ya chama ya mkoa. Lakini pia kwenye chama nimshukuru sana mwenyekiti wangu Idaso Kauli kwa namna anavyotuongoza sisi wajumbe wa kamati ya siasa. Mimi nimekuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya siasa, tunamsikiliza na anatupa maelekezo. Nikushukuru sana baba kwa namna unavyotuelekeza vizuri sana. Na mimi muda ukifika nitakuombea mitano tena. Mheshimiwa, miradi yote hii sijafanya peke yangu. Nirudie tena hapa, sijafanya peke yangu. Mimi ninapokea pasi kutoka madiwani wangu na wao wanapokea pasi kutoka wenye viti wa kijiji. Hebu msimame wenye viti wa vijiji bwana. Msimame wenye viti wa vijiji. Hawa ndio wanapiga pasi kule kwa madiwani wetu. Na mkae. Na mimi napokea pasi kutoka kwa madiwani. Kwa hiyo niwashukuru sana madiwani wa jimbo letu la Busega wakiongozwa na mwenyekiti wetu Sundi Mniwe. Lakini pia kipekee na kwa heshima kubwa nimshukuru sana dada yangu Mheshimiwa Faiza Salum, mkuu wetu wa wilaya ya Busega. Hakika hakika ni jembe lenye makali. Ni jembe lenye nini? Ukigeuza huku lipo, ukigeuza huku mtenaba na mapanga uko uko pe makali. Au kale ho ndio Faiza Salum. Mimi mama nikushukuru sana. Unaposikia jimbo liko salama pamoja na usalama mwenyewe ambaye mwenyekiti dada yangu Faiza Salum. Nashukuru sana watumishi wa halmashauri na watumishi wa wilaya ya Busega kwa kuunga juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais mkiongozwa na mkurugenzi wetu Michael Kachoma. Lakini pia niwashukuru watendaji mbalimbali wa idara mbalimbali zikiwemo RUWASA, TARURA, TANESCO, BUSEWASA na wengine ambao kiukweli mmekuwa wasikivu sana kwangu. Simu moja, kazi moja, maelezo baadaye, kwa sababu hawa wanautumia vizuri msemo wa Mheshimiwa Aweso, anayejua muhemo wa mgonjwa ni yule anayelala na mgonjwa. Sawa sawa. Sasa wewe toralaka no satu kumana kinaka hemele kakwe. Nitondo tolizo ko bote kina osatu. O haya ala chiza wakati talaria namwe. Kwa hiyo anayejua muhemo wa mgonjwa ni yule anayelala na nani? Kwa hiyo hawa watumishi wa halmashauri, hawa watumishi wa taasisi zetu ikiwemo RUWASA, ikiwemo TARURA, ikiwemo TANESCO, BUSEWASA na wengine, ndio wanaojua muhemo wa wananchi wetu. Hawa wamenisaidia sana kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisichukue muda mwingi sana. Na mambo machache tu nataka niyafanye hapa kidogo tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, salamu za birthday nimeshazungumza, lakini ilivyofika saa 6 nikaona, nikasema hapana. Nikampigia mke wangu nikamwambia, mama, kuna jambo huku zinatokeje? Akasema sasa baba, mimi nakuandalia kakeki utampa mzee, na mimi sitakupa hapa, nitawapa wasaidizi wako, utakula Ruangwa na Mama Mary Majaliwa. CCM. Lakini nimefuatwa na mwananchi mmoja hapa, ameniletea memo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, takuwa sijamtendea haki, lakini pia naogopa ataninyima kura 2025. Baba, mzee wangu Majaliwa, ulishaniambia mimi ni mwanao, nikikuudhi si unisamee tu, si mwanao, si ndio hivyo? Si mwanao, si mtoto akui kwa baba, si muda wote anachapwa anakumbushwa. Sasa baba, mimi nikikosea tutakutana Dodoma, utanikumbusha hapo ulikosea. Mwananchi huyo yuko hapa, alinipa memo asubuhi, naomba aje hapa, apewe maiki pale. Mzee Tongadi kaniambia jambo, aseme mwenyewe, na akisema sijui roho yake itakuwa imesuzika. Mpe ndio maiki aseme mwenyewe.
Haya, tutulie wapendwa huko.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ndugu yangu, karibu sana Busega. Ujio wako ni baraka ya jimbo la Busega na wilaya ya Busega. Karibu sana. Kufika kwako hapa, mimi nikiwa kwangu, mimi naitwa Philipo Shikumbu, lakini kwa jina lingine ambalo linafahamika sana ndio Mzee Tongagi. Ni mfanya biashara tu, kilomita 3 tu kutoka ofisi ya makao makuu ya wilaya. Ninachotaka kukisema kwamba samahani, kama ni mawazo yangu ni mabaya, utusamehe, unisamehe mimi na kinachofuata utusamehe tu. Nimempigia simu Mheshimiwa mbunge Songe, kijana wetu aliyeyafanya na aliyoyasema, mimi huwa nachanganyikiwa. Naomba mnisamehe kama nitachanganyikiwa kwa ubaya, mnisamehe tu. Naomba kuuliza, kwa ushindi uliopatikana kwenye mkoa wa CCM, kwenye mkoa wa Simiyu, tulifanya makosa wana CCM? Je, Mheshimiwa Samia, tunataka hakuna tunachokisema kwamba si miaka 5 mbele?
Ndio.
Sitaki kusema maneno mengi. Na Mheshimiwa Songe, tunataka wapate miaka 5 ngine. Ni kwa ukweli, labda ni tunadanganya. Naomba mshangilie kama ni kweli. Mheshimiwa Majaliwa, kwa ushindi uliopatikana wa CCM mkoa wa Simiyu, naomba serikali na chama kikahangaike mikoa mingine. Mimi nimechanganyikiwa, ndio maana nimetangulia kusema kwamba kwenye biashara yangu nimetoa shilingi 40,000 leo hapa Njaro Silanga Urari Gogo sawa sawa gete mneki onima nile gogo na hangwane. Naomba sasa hivi nitoe shilingi 40,000 hizi, naomba uzipokee 40,000 hizi Njaru. 25,000 ni hela ya fomu ya kugombea Mama Samia mwaka ujao. Uongo kweli? 15,000 tolemalera hato torante chaha, na naomba uniunge mkono. 15,000 zinazobaki ni kwa ajili ya mbunge Songe. Nimekosea? Bagosha hamona homina narelo mba ahanemera ka natola kera maike njalo siaka twekera ka ikate kya narelo mba naungwe kona mnoso bila kujali mipaka ya wilaya na majimbo. Karibuni sana. Na ninaomba Mheshimiwa Majaliwa, hizi hela chama kina labda kama tutakuwa tumekiuka kutoanza kuchanga hela za mgombea, basi hizi hela zikatunzwe. Tunajua hatuna mtu wa kumtuma, tunakutuma wewe, zinatunzika. Kongofu ya laki yeye mwenyekiti wa vijana ametoa 10,000. Diwani wa Mamanyiri na mayo obecha ketema. Sawa sawa kabisa, safi kabisa. Na leo mbahana kuishi hela noti mojo. Asante sana, asante sana, asante sana. Sawa sawa. Lokale mheshimiwa, karibu sana. Sawa Obeta, karibuni kwa mtu yoyote, hatuna kiwango, hatuna mipaka. Kama umeguswa hata wa Chadema, karibu. Mwenyekiti wa Idaso, karibu sana. Katibu wa wazazi wa mkoa, karibu sana, asante sana. Jamani, mayo pacho ko shikatawaleta mayo obecho karibu mayo. Diwani Sigara, karibu sana. Huyu diwani ndio kwaya ilikotoka. Asante sana. Asante sana. Asante Sikongo. Mlezi wa chama ya karibu sana. Sawa sawa. Kwa mtu yoyote naomba, kama unashangilia na una uchungu Asonge aende mbele na kukaribisha hapa sasa hivi. Hata una shilingi 500 lete.
Haya, dakika moja. Dakika moja, dakika moja.
Wachache sana. Naambiwa na itifaki kwamba hapo tukomee hapo. Njalo na kusubiri labda uhesabu hapa utupe niondoke maeneo kwa sababu naonekana na haribu ratiba.
Basi ile mtamaliza baadaye na Gungu, najua yeye ataweka milioni hapo. Kwa mtamaliza baadaye baadaye hapo.
Sawa. Basi haina shida, karibu sana.
Haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tusikilizane. Naomba wapendwa tusikilizane. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi hawa wa jimbo la Busega wamenituma wana zawadi kwa Mama Samia. Wananchi hawa kupitia mbunge wao na wao tumejichangisha, tumepata ng'ombe wawili kwa ajili ya Mama Samia apelekewe. Ninamwomba sasa, sisi heshima yetu ya Wasukuma, ng'ombe huwa tuziangalie kwa macho, huwa zinasindikizwa na kamba. Sasa nimuombe mwenyekiti wetu wa chama wilaya, kaka yangu Kauli Daso, akukabidhi kamba mbili kwa ajili ya ng'ombe mbili za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, usimame sasa. Mwenyekiti, nafikiri ushuke. Haya, tusikilizane. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni upendo wa wananchi wa Busega kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukifika kwake, unapokuwa unamkabidhi ng'ombe hawa, mwambie ni ng'ombe wa wananchi wa jimbo la Busega, tumemkabidhi kuonyesha upendo wetu kwake kwa miradi mikubwa ya jimbo letu la Busega. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na wananchi hawa nami ninaukabidhi ng'ombe wawili ikiwa ni zawadi yako na Mama Majaliwa kwa ajili ya kuwatunza na kupata maziwa. Asante sana. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naelekea kumaliza, lakini nimedokezwa hapa yale mahesabu yameshakamilika. Wamalize kabisa, wazikabidhi sasa kwa mwenyekiti wetu wa chama wilaya Kauri Daso, ili akukabidhi wewe uzipeleke kwa Mheshimiwa Rais, ikiwa ni upendo wa kumtakia mitano tena. Yule mzee sasa uje mkabidhi mwenyekiti wetu wa chama wilaya. Sasa nafikiri ushuke kabisa umfuate huko mwenyekiti. Akabidhiwe mwenyekiti wa chama, mpatie na figa ili atakapokuwa anamkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu zijulikane ni shilingi ngapi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, naomba wasogelee kule.
Jamani, naomba kutoa taarifa. Lakini
553.
tamke tu Njaro yangu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama keshia na mhasibu wa mkoa, kazi niliyopewa nimekamilisha. Tumepata shilingi 553,000. Tunakushukuru sana mzee.
Asante sana Njaro yangu. Mheshimiwa, ndugu yangu, naomba kutoa tuka ujumbe, nimkabidhi mwenyekiti hizi hapa, akukabidhi, tufikishie kwa mama.
Asante.
Lakini nikimalizia nikufikishie ujumbe. Kuzaliwa kwako una karama ya uongozi, endelea hivyo na tunakuombea, endelea hivyo. Kwenye mabaya huna seka seka, cheki kwenye mabaya unatoa direction, mwongozo, mkimaliza mnamalizana naye, kasirika akasirike.
Haya.
Ulitenda maajabu, ulienda mgumu, lakini wakuta kuna wahalifu wameshirikiana Dar es Salaam. Nilikuwa nakufuatilia sana. Asante sana.
Haya, asante. Nikitoka tunaondoka. Akimaliza naondoka. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu ameelekeza fedha hizi sasa zitunzwe na mhasibu wetu wa mkoa ambaye pia ni katibu wetu wa mkoa, na mpaka hapo muda utakapofika yeye waziri mkuu ataelekeza zipeleke kwa mama na mama atazipokea. CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wajumbe kwa kunisikiliza, niwashukuru sana meza kuu kwa kunisikiliza. Baba bamayo tuikashaki tukomala nkutano kuise neke teta teta neke teta neke topipe bada yangu akontenyanda wimwe namalo amapipo pakato bipe badayo tomala sawa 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 sawa. Mwabeja sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa niseme inatosha. Nimekuwa mwanafunzi bora. Sasa ninawaomba ridhaa hawa watu niende nikawe mwalimu mzuri. Ofisi zote za serikali nazijua. Zamani hata waziri mkuu nilikuwa namuogopa. Leo tunakaa naye bungeni, namfuata, ananielekeza. Mkinipa tena ridhaa, wakati mwingine Busega itabadilika, itakuwa kama Toronto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mbunge Busega, Mheshimiwa mbunge, ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi ya pekee tunaye waziri hapa, waziri wa maji. Naomba asalimie walau kwa dakika moja kaka yangu Jumaa Aweso, karibu.
Busega tupunge mkono, tupunge mkono, tupunge mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu, mimi sina mengi sana ya kusema. Leo ni siku yako muhimu, hatuwezi kwenda hivi hivi. Kwa ruksa yako, niombe ndugu zangu wana CCM tumuimbie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa siku yake muhimu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday bosi wetu, happy birthday to you. How old are you?
Now, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Piga makofi mengi sana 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 kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimepata nafasi ya kuwa waziri, nimepata nafasi ya kuwa naibu waziri. Itoshe tu kusema kama kiongozi kijana, kuna mengi ambayo nimejifunza kupitia kwako. Namna bora na namna nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi ni kufanya kazi bila ya kuchoka. Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu juzi mida mpaka saa 12 alikuwa Hanang anakabidhi nyumba. Usiku mpaka wa saa 4 alikuwa pale Arusha ambapo kulikuwa na tunzo za mambo ya utalii. Jana saa 3 alikuwa Mwanza, amefanya ziara, ameingia katika mkoa wa Simiyu, ameingia Magu, amefanya ziara mpaka saa 12. Jana ile ile amefanya, amelala hapa Busega. Sio jambo jepesi ndugu zangu. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Busega ambao ameyafanya Mheshimiwa Waziri Mkuu sio mapenzi, ni mahaba makubwa kwa wana Busega. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri ya kumheshimisha Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikutie moyo. Yapo maandiko yanasema inuka, hii shughuli inakuhusu, na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi tupo pamoja na wewe. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha dhamira ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kutekelezeka. Kuwa na waziri mkuu na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni baraka ndugu zangu. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maendeleo ya mkoa wa Simiyu na wanabusega. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wizara ya Maji tumepewa maelekezo mahususi katika jimbo hili la Busega na wanasimiyu. Amesema ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji, wakiwemo wanabusega. Ndugu zangu wanabusega, mlimchagua mheshimiwa mbunge wenu aende kuwasemea na kuwatetea juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wanabusega, mmechagua jembe linatosha mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Songe. Hakwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kusoma magazeti. Hakwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aende akashangae viti vya bunge. Amekwenda, ameenda kuwasemea, ameenda kuwatetea. Leo kazi kubwa yenye kuonekana imefanyika hapa Busega. Cheze ya Songe, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Songe. Songe ameingia hapa Busega, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa zaidi ya asilimia 39, chini ya asilimia 39. Kwa muda mfupi ambao amekaa hapa, zaidi ya asilimia 70 ya upatikanaji wa maji. Ipo miradi ambayo inaendelea. Nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, 2025 tunakwenda katika uchaguzi. Mmetupa asilimia 85 ya upatikanaji wa maji hapa katika jimbo la Busega na mkoa wa Simiyu tunakwenda kuweka asilimia 100. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Kazi ya wananchi wa Busega na wanasimiyu, kwa kuwa tutakuwa na asilimia 100 ya upatikanaji wa maji, itakuwa kumpetipeti baba nyumbani. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niwaambie ndugu zangu wana Busega, naomba mnisikilize kwa makini. Ukiwa mzazi umezaa mtoto vizuri na anafanya kazi nzuri, wewe kama mzazi jukumu lako ni kumwombea dua.
Kijana wenu, mtoto wenu na mbunge wenu Mheshimiwa Songe anafanya kazi nzuri na anafanya kazi kubwa. Lazima mumtunze na lazima mumlee. Nataka niwape mfano. Wana Ruangwa walimchagua Mheshimiwa mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa, wamemlea, leo amekuwa waziri mkuu. Mimi nimeteuliwa pale Pangani, nimetoka shule, niliteuliwa, wamenilea, nimekuwa naibu waziri, leo waziri wa maji. Nataka niwape maandiko ya dini anasema,
Maandiko ya dini yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako.
wema ndugu zangu,
Mnataka Mheshimiwa Songe afanye nini? Amezungumza hali ya maji, amezungumza kwenye afya, amezungumza barabara, amezungumza katika kila eneo. Nataka mumtie moyo. Maandiko yanasema ukimaliza kazi unavishwa taji. Mvisheni taji Mheshimiwa mbunge wenu. Maandiko yanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wanabusega. Asanteni sana. Na mwisho naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuniteulia naibu waziri kaka yangu Kundo, amenisaidia kweli kweli. Tuna miradi ambayo inaendelea katika jimbo hili la Busega na mkoa huu wa Simiyu. Kazi yako ya hususi ambayo nakupa ni kuisimamia na kuifuatilia. Sisi jukumu letu ni kuleta fedha kuhakikisha miradi hii inakamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana na Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa Waziri oye! Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nimlete mwenyekiti wangu wa CCM mkoa, ndugu yangu, dada yangu, mdogo wangu Shemsa Mohamed Seif aweze kutoa salamu za chama, lakini pia atakukaribisha kwa ajili ya hotuba yako. Karibu sana mwenyekiti.
Busega oye! Hii sio Busega nayoijua, nyosha mkono juu. Majaliwa oye! Daktari Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu, ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, karibu sana wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Nipende kutambua uwepo wa mneki kakaangu Gungu Silanga, nipende kutambua uwepo wa katibu wa CCM wa mkoa, wajumbe wa kamati ya CCM ya mkoa wakiongozwa na mjumbe anayetoka wilaya ya Busega dadangu Koga. Nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wangu wa wilaya kakaangu Idaso, nipende na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya. Nipende kutambua uwepo wa mkuu wangu wa mkoa kakaangu Kenan Kiongozi pamoja na viongozi wote wa serikali. Nipende kutambua uwepo wa bunge walioalikwa pamoja na mbunge ambaye ana tukio leo kakaangu Songe pamoja na mwenyekiti wenu Njalu Silanga, viongozi wote wa serikali mlioalikwa, wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hili la Busega, waheshimiwa sana mabalozi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku hii ya leo, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusafirisha salama na kufika kwenye mkoa wetu salama, na tunamwomba Mwenyezi Mungu utakapotoka hapa kwenda kwenye majukumu yako mengine, basi Mwenyezi Mungu akusafirishe salama. Salamu za chama. Chama na serikali tunafanya kazi vizuri sana. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru kakaangu Kenan Kiongozi. Tumekuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Ushindi tulioupata wa asilimia 98.8 katika mkoa wa Simiyu ni kwa sababu tuna viongozi wa serikali wazuri na waheshimiwa wabunge wa majimbo yote wanafanya kazi vizuri sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu, umeona utekelezaji wa ilani uliosomwa katika jimbo la Busega. Ukienda Itilima kwa kakaangu Njaru Silanga, maendeleo yapo. Ukienda Bariadi kwa kakaangu Kundo, maendeleo yapo. Ukienda Meatu kwa dadangu Lea, maendeleo yapo. Ukienda Maswa kwa Mheshimiwa Nyongo kakaangu, maendeleo yapo kama yanayopatikana Busega. Na ukienda kwa kakaangu Mashimba Ndaki, maendeleo yapo. Haya yote majimbo yote ya mkoa wa Simiyu yamefikiwa na maendeleo. Hizi tunaomba tufikie salamu kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunamshukuru sana kwa fedha alizozileta mkoa wa Simiyu. Tunaona maendeleo yamepatikana katika jimbo, katika kata na kila wilaya. Tunakushukuru sana. Watu hao wamekuwepo muda mrefu hapa wakitaka kukusikiliza wewe ndugu mgeni rasmi. Mimi ni kwa kipekee naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha sasa uweze kuzungumza na wananchi wa Busega, wa jimbo hili la Busega. Busega oye! Karibu sana mjumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya CCM Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, uongee na wananchi hawa wa Busega. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Haya, Wanabusega, mkae. Sasa nataka nione mikono ya Wanabusega tukimpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Ehe. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu tukiongozwa na mama yetu Comrade Shamsa Mohamed Seif ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Simiyu, kwa pamoja na Comrade Ngungu Silanga, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Simiyu. Natambua uwepo wa Comrade Eva Degereki, ndio katibu wetu wa mkoa ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa pamoja na Mheshimiwa Kenan Kihongosi, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na kamisa wa mkoa huu wa Simiyu, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya mkoa mlioko hapa, wajumbe wa kamati ya siasa ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Kabuli Daso, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Busega, Comrade Steven Koye, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge wa Pangani mkoani Tanga, ambaye ni waziri wa maji kama mgeni maalum hapa leo. Tunaye pia Mheshimiwa Andrew Kundo, mbunge wa Bariadi, ambaye pia ni naibu waziri wa maji, kwa pamoja na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Faida Salim Mlinga, kamisa wa wilaya hii ya wilaya ya Busega na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii ya Busega, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya, natambua uwepo wenu. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Simon Songe ambaye ndio mbunge wetu kipenzi chetu, Songe Songe Songe, ambaye ndio amewezesha jukwaa hili lote kujumuika hapa. Hongera sana wana Songe, wana Busega. Mimi nimefanya mkutano kama huu kule kwangu Ruangwa, lakini nilipokuja hapa nimeshika mdomo kwa kushtuka kwa wingi wa wanabusega mnaokuja kumuunga mkono mbunge wetu Bwana Songe. Piga makofi mengi kwa mbunge wetu Mheshimiwa Songe.
Jingine ambalo nimeliona hapa ni mapenzi ya waheshimiwa wabunge wenzake wa mkoa huu ambao wamekuja kuungana nao. Wa kwanza ni Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, tunaye hapa. Mheshimiwa, simama ukuone. Lakini pia tunaye Andrew Kundo, engineer, mbunge wa Bariadi, yuko hapa, simama mheshimiwa. Na Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga pia kutoka Itilima, tunaye dada Lea Komanya kutoka Meatu, na Mheshimiwa Dr. Mashimba Ndaki kutoka Maswa Mashariki. Lakini kubwa zaidi tuna wabunge kutoka nje ya mkoa huu wa Simiyu, nao ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Mheshimiwa Venance Protas kutoka Igalula mkoani Tabora, amekuja kwa rafiki yake Songe, pamoja na Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga, mbunge Supantale kutoka kule Magu mkoani Mwanza, yuko hapa. Nataka niwaambie kitendo cha waheshimiwa wabunge hawa kuja hapa na wengine kusafiri kutoka mbali, haya ni mapenzi makubwa kwa mbunge wenu Mheshimiwa Songe. Nashukuru sana. Lakini pia kwenye kikao hiki tunatambua uwepo wa waheshimiwa mabalozi ambao nimeona wengi sana. Mheshimiwa Songe kule kwangu nadhani nilikosea sikuwaita mabalozi, lakini wewe leo umelizidi. Mabalozi oye! Mabalozi oye! Mabalozi safi! Waheshimiwa madiwani mlioko hapa wote natambua uwepo wenu, lakini pia mkurugenzi mtendaji kutoka kwenye halmashauri yetu pamoja na waheshimiwa pamoja na watumishi wa halmashauri ambao wamewakilishwa na wakuu wa idara. Nimefurahi kuja kwenu kwa sababu nyie mnafanya kazi pamoja na mbunge wetu. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote ambao mmeamua kuja hapa kusikiliza haya ambayo yako hapa. Nimefurahi kuona pia na makundi mbalimbali yako hapa, wakiwemo viongozi wa dini. Oh, watu wa kamera wanapata shida kupata picha, ngoja nimalize salutation. Viongozi wetu wa dini tunashukuru kwa dua, viongozi wa kimila mlioko hapa, wana habari. Lakini nataka niwaambie nimefurahi sana leo kukutana na vijana wa Chama cha Mapinduzi walioiva kutoka Busega, nao ni Green Guard. Na Green Guard hawa kwa namna walivyopendeza leo, vaa buti imepigwa kiwi, vaa suruali nyeusi imewaka kabisa, na shati la kijani na ile beret yao na lile gwaride lilopigwa hapa, hakika nimependezwa na wapa 150,000 ili muendelee. Kwa kamanda, njoo haraka haraka uje uchukue 150,000 hapa ili na lile ehe. Piga makofi mengi kwa Green Guard yetu. Naambiwa wameongezea wasaidizi wangu ofisi ya waziri mkuu wameongeza shilingi 50,000 na kwa hiyo zinafanya 200,000 ziko kwenye bahasha yako. Chungulia huko ndani, kumbe ziko 200,000. Kama zimepungua uje uchukue nyingine huku. Asante sana, piga makofi tena kwao. Ndugu wana CCM, ninapoanza kuzungumza na nyie lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo kwa bahati nzuri tumeanza na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Jambo hili si dogo, ni jambo kubwa. Tumeendelea kuwa hai mpaka leo hii. Tunaendelea kuwa na afya njema leo hii. Tumekuja hapa, tumekusanyika tukitoka maeneo mbalimbali. Tena tumetumia vyombo vya usafiri, lakini tumefika salama. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia afya njema. Na hapa leo tunakuja kwenye tukio hili kubwa kabisa.
La mkutano mkuu wa jimbo unaokusanya wanachama cha Mapinduzi wakiwemo viongozi wa ngazi mbalimbali, lakini umewaleta pamoja na wapenzi na wadau na wanaopenda Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kawaida wamekuja hapa. Mkutano huu ulioandaliwa na mbunge wetu, mimi lazima nimpongeze kwa sababu ile ile niliyosema mwanzo, wengi tumeandaa mikutano hii lakini hatujamudu kufika kwenye viwango hivi vya Bwana Songe wa hapa Busega. Piga makofi kwake. Lakini jingine ambalo nimeliona hapa, nimejifunza zuri kabisa, nilikuwa namuuliza Songe, hii akili umeitoa wapi? Kaandaa jarida linaonyesha miradi aliyoitekeleza kwa uchache kama uwakilishi, lakini na mingine iliyobaki, lakini ametengeneza gazeti. Nimemuuliza wajumbe hawa nalo gazeti hilo, sema kila mmoja analo gazeti hilo. Hongera sana Mheshimiwa Songe, hongera sana, hongera sana. Kitendo hiki anamaliza kabisa mkutano huu. Mimi sina sababu ya kuzungumza kwenye mkutano huu kwa sababu ya kuzungumza kwa sababu mkutano huu tunakuzungumzia utekelezaji wa ilani ya CCM, na Bwana Songe kaandaa utaratibu wa wewe kwenda kupitia ilani ya CCM iliyotekelezwa. Sasa mimi nasema nini tena? Niseme haya, asante. Nampongeza mbunge wenu kwa ubunifu huu. Ni ubunifu wa hali ya juu, tumpigie makofi Bwana Songe. Bwana Songe, Mheshimiwa Songe, mbunge wa Busega, na kupongeza kwa kitendo cha kukutanisha pamoja wanachama cha Mapinduzi wakiwemo viongozi na wananchi wa kawaida hadharani, ili uje useme katika kipindi chako cha miaka 3.5 mpaka 4 umewafanyia nini hawa walioridhia wewe kuwa mwakilishi wao. Nimekusikia vizuri ulipokuwa unaeleza, nitakuja kueleza huku mbele, lakini leo nimeona mshikamano, umoja wenu, mapenzi yenu kwa mbunge wenu. Lakini pia leo nimejionea mwenyewe mapenzi yenu, upendo wenu na namna mlivyothamini kazi inayofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wale wanaokiri kwamba amefanya vizuri, punga mikono juu. Dr. Samia oye! Haya ni mapenzi makubwa, na mmenipa na ujumbe na salamu kutoka kwenu, kutoka kwa msemaji aliyekuja hapa kuchangisha fedha ya fomu, lakini pia Mheshimiwa mbunge, mimi kama mjumbe wa kamati kuu, mimi kama waziri mkuu nayemsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kusimamia shughuli za serikali, na faraja niliyoipata hapa, na achaje kutomwambia Mheshimiwa Rais haya ambayo yanafanyika hapa Busega leo. Sasa nataka niwaambie, mkutano huu uko live na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anaufuatilia kwa ukaribu mkutano huu, na wasaidizi wangu wameniambia hapa, Mheshimiwa Rais anaufuatilia mkutano huu, na kwa hiyo amesema usisahau kuwasalimia. Naomba niwafikishie salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu za upendo, salamu za heri na baraka, huku mkimaliza mwaka huu kwa mafanikio makubwa yaliyofanywa na mbunge wetu Mheshimiwa Bwana Songe, mbunge wa Busega. Vizuri sana, pokeeni hizo salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini na watu wengine wawili wametuma salamu kwa pamoja. Wa pili ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndiye makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar, naye anawasalimia sana wanabusega, pokeeni salamu zenu. Mwingine ambaye ameleta salamu hapa ni Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anasema anawaona, amefurahi na amependa namna mlivyojitokeza, mmependeza na matokeo yenu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Dr. Nchimbi. Dr. Nchimbi anasema alipita hapa akawasalimia kwenye maeneo machache, lakini leo amefurahi kuwaona na ameahidi atakuja hapa. Ndugu wana Busega, mimi ninapokuja mbele yenu mkionyesha mapenzi kwa Chama cha Mapinduzi, mkionyesha mapenzi kwa viongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, na kuonyesha mapenzi kwa mbunge wenu mliyempigia kura ambaye anafanya kazi ambazo zimewafurahisha. Nataka niwakumbushe tulikotoka kwamba chama chetu cha Mapinduzi wakati wote kimeendelea kuwa nguzo ya kuwaunganisha Watanzania katika kulijenga taifa hili ambalo linakwenda kuimarika katika kujitegemea kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Na haya yanakwenda sambamba na kuimarika kwa umoja wetu ndani ya nchi, amani na utulivu, lakini pia na mshikamano ambao tunao. Kwa hiyo Wanabusega, nataka niwaambie utulivu mlionao kwenye wilaya hii, kwenye jimbo hili, unatokana na sera za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kimetengeneza historia ndefu toka tulipopata uhuru, kinaongoza nchi hii, kimeleta marais ambao wamekaa kwa awamu zinazotabirika. Zinatabirika kwa utendaji wao, zinatabirika kwa maendeleo ya nchi, zinatabirika kwa amani ya nchi, zinatabirika pia hata tunakokwenda. Na Chama cha Mapinduzi kimetokana na vyama vyetu kile cha Zanzibar ASP na TANU kuanzia mwaka 1977 ndio tukapata CCM, na wenyewe inaendeleza. Na ninaposema haya maanake nyie ndio mnaendeleza. Kwa nataka niwasihi tuendelee kuona kuwa Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kitafanya taifa hili kupata heshima, kuwa na utulivu, kupata sifa ya kwamba Tanzania ni nchi inayofaa pia kuishi. Na ndio kwa sababu leo Tanzania imekuwa ni kimbilio la wale wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Na historia hii inajenga misingi imara ya kusimamia maadili ndani ya nchi, kusimamia utamaduni wa Watanzania, lakini mila na desturi zetu wa Tanzania. Lakini Chama cha Mapinduzi na historia yake imekuwa ni nambari moja kukemea vitendo vya rushwa vinavyoweza kudhulumu wananchi wanaohitaji huduma ambazo Chama cha Mapinduzi imeelekeza kupitia serikali yake. Ndugu wana CCM, wana Busega, tunapokutana hapa tukikumbushana haya, wewe kama kiongozi ya bebe nenda kawaambie, na unakuwa balozi kwa wenzetu ambao hawajafika hapa. Na Chama cha Mapinduzi hakiko kwa ajili ya wanachama cha Mapinduzi peke yao, pamoja na wenzetu wa vyama vingine wote wanategemea Chama cha Mapinduzi kulifanya taifa hili kuliendeleza. Ndugu wana CCM, nataka niwaambie kwamba tunapozungumza haya, nyie wenyewe ni mashahidi. Toka awamu ya kwanza iliyojenga misingi, awamu ya pili ikaendeleza misingi hiyo na kuuboresha, awamu ya tatu ikaboresha na kuimarisha, ya nne, ya tano, leo tuko awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tuna uhakika kwa sababu ameanza miaka mitano, tumeona kazi mzuri aliyofanya, lakini kwa mujibu wa ilani yetu hii haitoshi. Lazima tuone utaratibu wa kumwongezea muda ili aweze kufanya kazi vizuri. Nimefurahi sana nilipokuja hapa nisikia sauti hapa Dr. Samia, nikasikia mitano tena. Hii nataka nijue, hii ndio kauli yenu? Naliuliza tena, hii ndio kauli yenu? Haya, nataka nisikie kama ndio kauli yenu. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana Wanabusega. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuimarisha misingi iliyoimarishwa kwenye taifa hili, iliyojengwa kwenye taifa hili, inayoipelekea taifa letu kufanya yale niliyosema awali, kuimarisha mshikamano, utulivu na umoja miongoni mwetu, lakini kusimamia misingi iliyojengwa kwenye historia yetu ya nchi hii ya kila Mtanzania kuwa na maadili, kuimarisha utamaduni wa taifa letu, kuimarisha mila na desturi zetu. Na ndio kwa sababu leo kwenye mikutano yetu ya kiserikali tunawaalika viongozi wa mila. Hata jana nikiwa Magu tulikuwa na viongozi wa mila, juzi nikiwa Hanang tulikuwa na viongozi wa mila, na leo Busega viongozi wa mila mko hapa. Haya ndio mambo tunataka yaendelee pia hapa Busega. Piga makofi mengi sana. Na nikisema haya ninakuwa na uhakika kwa sababu nimepata taarifa Za matokeo ya chaguzi mbalimbali. Na mimi nataka nizungumzie chaguzi zilizopita wiki mbili zilizopita, uchaguzi wa serikali za mitaa. Wana Simiyu, wana Busega, Chama cha Mapinduzi kwa matokeo yaliyojitokeza kwenye mkoa huu. Wana Simiyu, wana Busega, mmeheshimisha chama chetu kwa sababu tayari mmejenga msingi wa ushindi kwenye chaguzi zote zinazofuata. Leo hii tunapozungumzia chaguzi hizi kwa mkoa mzima huu, tulikuwa na mitaa 92. Kati ya mitaa 92 tumeshinda mitaa 91, sawa na asilimia 98.9. Kwa nini tusijipongeze kwa ushindi huo? Piga makofi mengi sana. Tuna vijiji 474 mkoa mzima. Kati ya hivyo 74, 474 tumeshinda vijiji 470 sawa na asilimia 99.2. Piga makofi mengi sana. Tuna vitongoji 2651. Mkoa wetu tumeshinda vitongoji 2603 sawa na asilimia 92.2. Na nyie Wanabusega hamkufanya ajizi, yaani hamkukosea. Nataka niseme, nataka niwapongeze Wanabusega na mkoa mzima kwa ujumla wake kwamba hapa Busega kumbe sasa mimi nilikuwa na mashaka mashaka tu. Kwa matokeo haya mashaka yangu yote yameisha, yote yameisha, yameisha, yameisha kabisa. Mna vijiji 59 na vijiji vyote 59 mmeshinda kwa asilimia 100. Jipongezeni wana. Lakini vitongoji 362 mmeshinda vitongoji 354, sawa na asilimia 98.6. Jipongezeni wenyewe wana Busega. Jambo hili ni kubwa zuri, na sisi tunasema ushindi huu ni mfano wa nguvu ya umoja wetu na uzalendo ambao tunao miongoni mwa wanachama, lakini pia tunaungwa mkono na wapenzi mashabiki wa Chama cha Mapinduzi. Leo hatua hii ya maendeleo ambayo tunaona Busega, hatusiti kusema kuwa hata vyama vya upinzani wametuunga mkono kuchagua viongozi wetu. Wale viongozi wachache atakuwa amepata kiongozi mmoja tu, akiwa wajumbe wote wa CCM. Sasa kazi iko wapi? Wewe ukienda huko kwenye vitongoji hivyo vilivyopata huyo mwenyekiti ni yeye peke yake, lakini wajumbe wake wote wa CCM. Sasa atakwenda kutekeleza ilani ya CCM. Tuna mashaka na sisi huyo, tuna mashaka naye huyo. Mpeni ushirikiano afanye kazi, ili mradi yuko na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana kwa viongozi ambao wameshinda kwenye hili. Nataka niseme wale wote, na kwa sababu wenye viti wa vijiji mko hapa, wenye viti wa vitongoji wachache mliopata nafasi ya kuja hapa mko hapa, nawapongeza sana kwa kushinda kwenye nafasi zenu ambazo Chama cha Mapinduzi kiliwapitisha kuwa wagombea na kuwa wawakilishi. Mmethibitisha weledi, uadilifu, uaminifu mlionao kwenye maeneo yenu, na ndio kwa sababu Watanzania kwenye maeneo hayo wamewaamini. Nasema Watanzania kwa sababu kura ilikuwa ni ya wote, hata vyama vya upinzani. Ushindi huu hata vyama vya upinzani vimetupigia kura. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Songe oye! Ndugu viongozi, katika kipindi cha miongo sita iliyopita tangu nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961 kufikia mwaka 2020, mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 mpaka kufikia mwaka 2020, uzoefu ulituonyesha sana kwamba sisi kama taifa chini ya serikali zilizoundwa na CCM tuna uwezo mkubwa wa kujitegemea na kujiletea maendeleo makubwa. Maendeleo haya kwanza ya kijamii kwenye maeneo yetu, pia tunaenda kwenye kiuchumi. Maendeleo haya ni lazima tuyatengeneze yawe maendeleo endelevu. Nataka niseme kwamba leo tunapokuwa hapa tunakuja kwa kusikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimekuwa nimekaa hapa kimya namsikiliza mheshimiwa mbunge, lakini na mimi ni mbunge, kwa hiyo nakuja kujifunza pia hapa. Kuna vitu namuona Songe yuko vizuri mno.
Kwa sababu gani? Taifa hili chini ya Chama cha Mapinduzi na chama chetu hiki kinachotengeneza ilani kila mwaka, ilani ya msimu huu kutoka 2020 mpaka 2025 ilijikita katika kueleza na kusisitiza serikali yake kuwahudumia wananchi kwenye mambo ambayo kila siku wakiamka wanayagusagusa, zile huduma za jamii. Serikali yetu imepewa maelekezo na chama chetu kuhakikisha kwamba mwelekeo wa huduma kwa wananchi ujikite kwenye yale mambo ambayo wananchi wanayagusagusa kila siku. Na huu ulikuwa ni mwanzo, ili sasa baada ya kuwa tumefikia hatua hiyo tuendelee kufanya maboresho. Naposema haya, maana nataka niguse zile huduma zetu za kila siku ambazo ukiamka tu lazima utahitaji maji kwa kunawa, hata kupika uji, kupika chai. Kwa swala maji ni jambo muhimu sana ambalo limesisitizwa kwenye ilani na nimeliona hapa limetekelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji, amekuja ameeleza namna ambavyo amejikita. Mbunge wetu, moja kati ya programu yake ni inafanana na ile ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayosema hudumia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Songe wamejikita kuhakikisha kwamba huduma za maji hapa zinapatikana, na waziri wa maji ametoa ushuhuda. Nataka mtulie msikie haya. Eneo la pili ni mahitaji ya familia yetu kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Sekta ya elimu ni miongoni mwa sekta ambayo imewekewa nguvu ili kukuwezesha wewe, kumwezesha Mtanzania yote akiamka mtoto lazima aende shule. Tumejenga shule za msingi, tumejenga sekondari, tunajenga na vyuo vya elimu ya kati na vyuo vikuu. Wilaya hii mmepata taarifa za namna mbunge alivyosimamia sekta hiyo ya elimu kwenye ujenzi wa shule za msingi, ujenzi wa sekondari nyingine mpya, chuo cha ufundi kwa maana ya elimu ya kati, watu wapate ujuzi na maarifa. Lakini kwenye maeneo mengine tunaendelea kujenga vyuo vingine vya kati na juu kwa maana ya vyuo vikuu. Sasa wana Busega, mbunge ameenda na mwelekeo huu, kuelezana mwishoni huku tuulizane kama tumefanikiwa au la katika kipindi cha miaka mitatu. Eneo jingine, afya. Busega leo mna shida ya afya sana. Najua huduma zote zile zitakuwa hazitoshi kwa sababu mgonjwa akitaka kwenda hospitali anataka apone hapo hapo. Anataka kumwona daktari akikimbia kimbia juu yake anasahau kwamba wagonjwa wanakuwa wengi. Lakini serikali hii na jimbo hili kupitia Mheshimiwa Songe amehakikisha kunakuwa na ongezeko la zahanati na mkakati unaendelea kama alivyosema. Na mimi nimesoma kwenye gazeti lake. Amejenga vituo vya afya na amevisambaza na ameeleza mpaka alikopeleka. Na kwenye afya tuna hospitali ya halmashauri. Hii ni ya wilaya, kwa sababu wilaya hii ina jimbo moja na ina halmashauri moja. Lakini nataka niwaambie mkakati wa serikali ambao unatekelezwa sasa, wilaya zote zenye halmashauri zaidi ya moja, kila halmashauri imepata hospitali yake ya ngazi ya wilaya, na kazi hiyo imekamilika. Mbunge umesimamia ujenzi wa hospitali ya wilaya na imekamilika, inatoa huduma. Hongera sana, hongera sana, umesimamia vizuri. Bibi Songe nilikuwa namwangalia kwa woga, lakini kumbe acha kabisa. Kwa wilaya hii, kwa sababu ngazi yake kuu ni ya wilaya na imesimamiwa na mbunge wetu. Kwa ngazi ya mkoa, hospitali ya mkoa ipo. Kanda hii tuna hospitali iko Musoma. Kanda nyingine kama kule kwetu tuna hospitali kubwa Mtwara. Kanda nyingine Ziwa huko tuna hospitali iko pale Chato.
Na nyingine Kigoma kule tumeweka hospitali, kanda ya kati Benjamin Mkapa. Nchi hii kupitia Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya imefanya makubwa. Busega hii chini ya Mheshimiwa Songe imefanya mambo makubwa kwa namna nilivyoyasikia hapa ndani. Hongera sana wanasonge. Eneo jingine ambalo tunaliangalia kwa ukaribu, mbali ya elimu, afya na maji, lakini pia tunaangalia wananchi sasa mahitaji yao ni nini. Wakati wa mabadiliko ya sayansi ya teknolojia, tunahitaji kila mmoja apate umeme nyumbani kwake. Mheshimiwa Songe, ulipoingia hapa vijiji vilikuwa na umeme vilikuwa vichache mno. Leo hii vijiji karibu vyote tumepeleka laini ziko huko. Tunasubiri wananchi mvute wenyewe tu kupeleka kwenye nyumba zenu. Hilo sio deni la Mheshimiwa Songe tena, ni la mtu mmoja mmoja huko. Lakini yeye jukumu lake ni kuhakikisha umeme unakuja. Minguzo ishakuja mpaka kijijini na umeweka laini zile za kukaribisha nyumbani kwako. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimwambia aje awaambie, na ameandika kwenye gazeti, bei ya umeme huko vijijini ni ile ile ya shilingi 27,000, ile ile shilingi 27,000, ile ile shilingi 27,000. Ukishalipa shilingi 27,000, nguzo, nyaya, mita, unataka na nini, zinakuja huko huko uliko. Hata kama ulikuwa mlimani, tunakufuata huko huko. Na kwa bahati nzuri Busega hakuna mlima, lakini walioko milimani tunawafuata huko huko juu. CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Songe oye! Unajua jina nikilitamka huwa nakumbuka kule ukweni Songea. Sasa unapata shida kwenda mpaka nalikata katikati. Songe. Ndivyo kutamka Songea, Songea, Songea. Kwa hiyo nikisema Songea wewe jua ni wewe tu. Mheshimiwa Songea oye! Mheshimiwa Songea oye! Mkakati wa umeme tumeufikisha kwa wananchi. Leo hii kazi iliyobaki ni kupeleka vitongojini. Na vitongoji hivi ni pamoja na vilivyoko visiwani. Kule visiwani tunapeleka miundombinu ya sola. Tuna maeneo machache ambayo kuyafikia kwa umeme wa gridi. Mfano Ukerewe tunachukua umeme pale Kisorya, si Kiseria, tunavusha kwenda Ukerewe. Lakini vile vitongoji vingine kule kule, visiwa vingine vyote tunatundika sola kila mahali ili kuja mwenyewe kuja kuzindua daraja hizo. Mimi nimeweka mawe ya msingi. Mwenyewe mnamjua. Nani huyo? Mama Samia oye! Mabilioni yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni halisia. Mabilioni ambayo yametolewa kwa jimbo hili la Busega kwa maombi ya mbunge wenu ameyasema. Niwape siri. Mheshimiwa Songe ameorodhesha na karatasi pale ofisini ndefu ya changamoto zote za jimbo hili. Ndio tunaanza kutatua moja baada ya nyingine, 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 nyingine. Nataka niwaambie bado tunaendelea na yeye. Mheshimiwa Songe, tulia. Orodha ninayo bado. Tumeshafuta futa yaliyokamilika. Yanayokuja yapo. Tutayamaliza. Lazima uwe bingwa.
Songe oye! Mkoa huu ni wilaya hii pekee inashughulika na mambo ya uvuvi kwa sababu iko kando kando ya ziwa. Kwenye uvuvi nako tumejiimarisha. Na mnakumbuka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe amekuja mkoani Mwanza kuja kugawa vifaa vinavyosaidia kuendesha shughuli za uvuvi, nyavu, maboti, vizimba kwa wajasiriamali wote wakiwemo na Wabusega. Eneo hili Mheshimiwa Songe nilimwona akiwa na Mheshimiwa Ulega wakati ule wanaorodhesha vikundi, vingine vimepata lakini vingine bado. Mimi nataka nikuambie Mheshimiwa Songe, vikundi vyako endelea kuviunda. Wale ambao walikuwa walioko tayari kwenye eneo hili la uvuvi waendelee. Ambao walikuwa na sita sita na sasa wanatamani kwenda waende kwenye uvuvi. Orodha aliyotuletea Mheshimiwa mbunge anataka pia tumletee maboti na nyavu. Si nimewambia, si nimekuambia Mheshimiwa? Basi nenda mkavue samaki. Leo wana pesa ya kutosha, wanatakiwa ndani ya nchi hawatoshi, lakini pia nchi za nje wanakuja kuchukua nani samaki hapa. Na nyie mnajua magari mengi yanapita hapa kutoka Nairobi. Eneo hili lina pesa nje nje. Wewe ni mchumi eh? Maana unajua ukikaa naye huyu unajua mwenyewe mpole anazungumza, alafu hesabu zako unajua huyu msomi, huyu mchumi. Hongera sana. Ni mchumi wewe, nishakuona, nimekushtukia. Sasa unapata mbunge mchumi alafu sasa mnaachia leo wakati fursa hii ndio hizo hizo. Na swala la uchumi hili tumeliwekea mkakati halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge, sisi tunajikita kwenye uwekezaji. Baadaye yuko naibu waziri wa uwekezaji hapa, atakuja kudokeza kidogo kuhusu uwekezaji. Lakini biashara na mambo ya utalii. Na jana nilitembelea hoteli moja huko iko wilaya hii inakaribisha watalii, nimekutana na watalii wengi sana. Kumbe Busega na nyie mna mambo ya kitalii huko kwa sababu mko karibu ziwani. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Songe anafanyia kazi. Kwa hiyo nataka niwaambie, mimi nimeenda kwa haraka kwa sababu mbunge ameeleza kila eneo. Huku kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yote ambayo tunataka tuone matokeo kwa wananchi, yanayowagusa wananchi na mahitaji yao ya kila siku, lazima tuyaimarishe. Na mbunge amewaahidi kuendelea. Sasa unajua hii ni miaka mitatu tu, na mimi nina orodha ndefu ya mambo muhimu ya changamoto zenu. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hili kila ninapompelekea kuhusu Busega anatoa mabilioni, na mbunge ameeleza mabilioni yaliyomwagwa hapa. Sasa tunakwenda kumaliza miaka hii mitano, na ile orodha ile naona kama kuna vitu vimebaki baki, vitabaki baki. Sasa orodha ile lazima imalizwe na kumaliza ni Songe. Sasa na hii tabia yenu wana Busega nyie ya kiduchu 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 haiwafikishi mbali. Kiduchu kiduchu, pia anakuja kiduchu, anakuja kiduchu, anakuja kiduchu. Wana Songe kiduchu kiduchu kiduchu. Je, vipi? Mnamjua Simbu mwanariadha akianza anaanza kwa mahesabu. Anakwenda anakwenda marathon mpaka mita kama 10 hivi, kilomita 10 hivi ndo anapata nguvu. Sasa Songe ameanza mbio ana kilomita 3 tu ndo anakwenda sasa kilomita, alafu anafika 5 ndo anataka kupamba moto, je, mnatoa kiduchu. Mama Samia oye! Songe oye! Lazima mjitafakari. Lakini leo mmenipa majibu, nimeona. Si mzee huyo aliwauliza Mama Samia, Mama Samia, Songe. Kwani hii ndio kauli yenu? Nirudie tena kuwauliza, Mheshimiwa Songe, Mheshimiwa Songe, Dr. Samia. Naomba nimalize hotuba yangu tafadhali. Haya yote ni mafanikio tu yenu, na wananchi huku wanawategemea nyie kusimamia ilani yenu, kutoa mwelekeo wa ilani yenu, na mkutano huu lazima mtoe mwelekeo. Mimi nikishamaliza hapa nitaondoka, si mwelekeo mnaonyie. Kama leo pesa inaletwa na Dr. Samia ya maombi ya mbunge kwa ajili ya kujenga VETA bilioni 1.48. Sasa mnataka nini? VETA itakwisha hiyo? Sasa mimi nauliza, mtamaliza VETA? VETA yenyewe bilioni 2.5, mmepata 1.8. Hivyo mjui kama mnaulizwa tu kama je, tuendelee nayo au tusimame. Na hicho tabia yenu ya kiduchu, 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 kiduchu. Nimeshamaliza mkutano. Bwana Mheshimiwa Songe amemaliza mkutano kwa kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyoitekeleza katika kipindi kifupi, na amesema mkiniamini mtafanya makubwa. Ni wenyewe mnajua. Mimi nimekuja kusema tu. Sasa nikiwa namaliza hotuba yangu na maeneo haya ya msisitizo ambayo tunahitaji tujiimarishe kama timu. Kwenye elimu niliyosema, sasa hii ni mwezi wa 12, tunaanza mwezi wa kwanza, Tupeleke watoto wetu shule. Tuache kuwapeleka watoto vituo vya mabasi kuuza maandazi, karanga, miwa na biashara ndogo ndogo kama pipi. Mtoto wa Tanzania anatakiwa kwenda shule. Hakuna shida yoyote ile ukimpeleka shule, kwa sababu mtoto huyu leo ameandaliwa utaratibu wa kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari na anakwenda. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anaendeleza na ameongeza elimu bure kutoka chekechea mpaka kidato cha sita. Wewe kwa nini umpeleke mtoto shule? Tunahitaji kuona watoto wa Songe, wa Busega, watoto wake Mheshimiwa Songe wakienda shule wote, kwa sababu baba yao Mheshimiwa Songe anaandaa miundombinu mizuri zaidi kwa ajili yao. Na kwa hiyo watendaji kata, nimeona mmekuja kwa uwakilishi, nendeni mkakutana na watendaji wa vijiji, swala la uandikishaji lipeni kipaumbele. Na mkimaliza kazi leo kuandikisha watoto awali, kwa darasa kwanza huna shida, kwa sababu unamhamisha tu. Walimu wenyewe watawahamisha wanaofaa kwenda darasa kwanza. Kwa nendeni mkatekeleze hilo. Lakini pia simamieni mahudhurio ya watoto wetu. Msiwaache wanaamka wenyewe, wanavaa wenyewe, wanaondoka kwenda shule, wewe huna habari. Ni lazima mtoto aandaliwe kwenda shule kila siku. Hakikisha asubuhi amekunywa uji au amepata chochote kile kwa ajili ya kupasha mwili joto. Alafu amevaa vizuri, aende shule na vitabu vyake, na akirudi fuatilia kama ameenda shule. Lakini pia twende tukasimamie watoto wetu wa kike. Wana changamoto nyingi, wanapenda sana kuwasaidia wazazi kazi, tuwape nafasi wasome. Lakini wale ambao hawataki maendeleo ya watoto wa kike, huku tumeshaweka sheria, twende tukasimamie sheria, tukazuie mimba kwa watoto wetu wa shule, wasome wamalize. Mmeona huku juu wingu limefunga, mmeona juu huku wingu, msimu wa kilimo huu umeshaanza. Nenda tukalime, tuzalishe mazao mengi. Tanzania tumejipambanua kwamba ni taifa ambalo linahitajika kutoa msaada kwa nchi ambazo zimekosa au zina upungufu wa vyakula. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka utaratibu kwamba nchi hii lazima iwe sehemu ya manunuzi ya chakula. Wanataka chakula wote waje kununua hapa, sio tu Afrika Mashariki, sio tu kwa nchi za SADC, lakini pia na bara zima la Afrika wategemee chakula hapa. Nenda tukalime mazao ya chakula, mazao ya biashara. Msimu wa mvua umeanza, twende tuchangamke kwenye sekta hiyo, kila mmoja tukaweze kulima. Lakini tukishalima tukishavuna, uhifadhi wake lazima uzingatiwe. Tuache kuuza chakula chote, badala yake tuuze kile tu kinachotosha, lakini kingine kitoshe kwa ajili ya chakula mpaka msimu ujao. Jingine ambalo nataka nisisitize hapa ni matumizi ya nishati safi ambayo tumeshaieleza. Kwa taasisi hizi tumeshazipa ukomo wa kutumia kuni na mkaa. Sasa watumie Nishati safi ambayo ni gesi, umeme, lakini kuni zinazotengenezwa kutokana na takataka mbalimbali za miti na mbingu. Kwa hiyo sisi wananchi tumepata nafasi sasa ya kubadilika kidogo kidogo kwa taasisi mwisho tarehe 31 mwezi wa 12, lakini wananchi huku tuendelee kubadilisha teknolojia, tuhame matumizi ya kuni na mkaa, tuende tukatumie nishati ya gesi, umeme na aina nyingine ya mkaa ambao unatengenezwa kwa njia ya kukusanya takataka. Nataka niongeze kwa upande wa chama, tuongeze wanachama, watendaji wetu, wajumbe wa kamati ya siasa. Jukumu letu sasa kamati za siasa kutoka mkoa, wilaya, kata, kwenye matawi yetu tuna wanachama wangapi? Kwa nini tuna idadi ndogo ya wanachama? Lazima tuwe na wanachama waliojiorodhesha ili tuwe na wanachama wengi wa kutosha. Chama cha Mapinduzi kina sera nzuri, ilani yake nzuri, kinaaminika na inatekeleza mambo yote, na Watanzania wamekiamini. Kwa nini hatuna wanachama? Kwa nini tuwe na watu wanaitwa mashabiki ambao sio wanachama? Kwa nini tuseme tuna wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ambao sio wanachama? Twende tukaandikishe. Vifaa vya kielektroniki mmepewa, nenda mchangamke watendaji wetu kuandikisha wanachama. Na nyie wote hapa najua wajumbe wa kamati ya siasa mko hapa, halmashauri kuu huko kwenye nani zetu mko hapa. Hakikisha tuongeze idadi ya wanachama. La mwisho, uchaguzi mkuu. Tumefanya vizuri serikali za mitaa, tunaenda uchaguzi mkuu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio anachukua fomu na kwenda kugombea. Wabunge jimbo hili kuna nani nani na nani nani na huyu na na michango mmetoa. Sasa ni nini? Kura nyingi za kutosha. Huyu nani huyu? Huyu nani huyu nani huyu huyu. Songe oye! Dr. Samia oye! Uchaguzi mkuu ni pamoja madiwani, naomba msimame, waheshimiwa madiwani, naomba msimame. Uchaguzi mkuu ni pamoja na madiwani, madiwani ndio hao. Madiwani ndio hao. Tena. Tena. Kwa hiyo uchaguzi mkuu ni lazima wanachama cha Mapinduzi tujipange. Tuhakikishe viongozi wetu tunawasemea kwa kusema miradi ya Chama cha Mapinduzi iliyotekelezwa, kwa kazi walioifanya. Na mimi nataka niungane na mheshimiwa mbunge kwanza kushukuru halmashauri yetu ikiongozwa na mheshimiwa madiwani chini ya diwani mkuu ambaye mwenyekiti wa halmashauri ni nani? Niona nisikia kama ni mama. Mwenyekiti wa halmashauri ana shida kitu. Mpe salamu za shukrani kwa kusimamia halmashauri, kwa kukuunga mkono wewe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru pia madiwani, nyie ndio wenye halmashauri. Maamuzi yenu mnayoanzilisha yanamwezesha Mheshimiwa Songe kule kusema kwa uhakika. Na mimi kwa sababu niko naye karibu pale, huwa akisema mheshimiwa, hili mimi na madiwani wangu, mheshimiwa, hili mimi na madiwani wangu, mheshimiwa, yani asite kuacha. Mmempa nini huyu? Madiwani mmemlisha nini huyu? Mimi na madiwani wangu, mimi na madiwani wangu. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mmejenga mshikamano chenu pia. Endeleeni. Namshukuru mkurugenzi wa halmashauri yuko. Halmashauri majukumu vizuri. Unasimamia vizuri watendaji wetu. Yaani leo umepiga suti eh? Ndio hasa. Yaani leo ni siku yako kuvaa suti kwa sababu mbunge wako mafanikio ya halmashauri yako ambayo wewe ni mkurugenzi mtendaji, piga suti tu. Na wakuu wa idara, kiwa wakuu wa idara wamekuheshimu, hawajavaa suti. Simameni wakuu wa idara. Hawajavaa suti kwa sababu wanakuheshimu. Safi sana wakuu wa idara. Sana sana wamevaa safari suti. Tunawashukuru sana wakuu wa idara kwa sababu ya kumsaidia mbunge kuratibu namna bora kutekeleza miradi, lakini kuisimamia ikamilike. Nataka nitoe ujumbe kwenu. Hakikisheni miradi yote mnayoijenga sasa ikamilike kabla ya muda. Wanasubiri waitumie.
Wana CCM wanataka kuona ilani yao ikikamilika, na jukumu hili ni lenu. Kwa nenda mjipange na mkurugenzi, muhakikishe kuwa mnamuunga mkono Mheshimiwa Songe katika kutekeleza ilani yake. Mwisho kabisa niwashukuru wajumbe wote. Hakika leo nilijiandaa sana mafaili na nini kusema, lakini mbunge kanimaliza kila, yani amenifilisi kabisa kabisa. Yaani nilikuwa nisome haya yote haya yote yote, lakini mbunge amenifilisi. Kwanza akatoa gazeti alafu kasema mwenyewe. Mimi nimekuja kusherehesha tu kwamba CCM ndio chama imara pekee inayosoma, unaielewa, unapata na ikianza kutekeleza unasema yes, CCM ndio yenyewe. Kwa nendeni mkatoe ujumbe kwa wananchi kwamba CCM ndio chama ambacho kina uwezo wa kutekeleza kilichoahidi. Na msisite kuwaambia kwamba madiwani wetu ndio wenye uwezo wa kutekeleza kilichoahidiwa kwenye kata zetu. Msisite kwenda kusema kwamba mbunge wetu ndio mwenye uwezo wa kutekeleza alichoahidi. Msisite kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais ambaye anaweza kutekeleza ilani na tumuongezee muda mwingine atekeleze zaidi. CCM oye! Busega oye! Madiwani oye! Mheshimiwa Songea Songe oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana kwa kunisikiliza. Naomba niwaache muendelee na mniruhusu mimi nianze safari, lakini sitoki mpaka nishukuru kwanza ng'ombe wawili wa mimi na Mama Majaliwa ambao mmenipa. Nataka niwaahidi sasa hivi washaingia kwenye magari, niliagiza hapa waingie kwenye gari, naondoka nao sasa hivi. Nawashukuru sana, nyie ni watu wakarimu sana, nyie watu mna upendo wa hali ya juu. Na lakini pia nimshukuru, washukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa zawadi nzuri mlioitoa ya ng'ombe wawili. Tutawafikisha kwa Mheshimiwa Rais na nitamwambia kabisa kwamba hawa ng'ombe ametoa bunge, madiwani na wanachama wa CCM na halmashauri yao chini ya comrade kabisa wa wilaya hii Mama Mlinga, kwamba kwa ajili ya matumizi yako. Baada ya kusema haya, asante sana na washukuru sana.
CCM oye! Tunakushukuru sana mgeni wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa yote uliyotuambia, tumepokea na tuyafanyia kazi. Baada ya kusema hivyo, natamka kwamba kikao kimekiahirisha. Asanteni sana.
Msega oye! Msega oye! Asante sana kwa elimu.
Wajumbe msiondoke, kaeni hapo hapo. Wajumbe msiondoke. Wajumbe mketi, msiondoke.